Wapendwa, tunawasalimu tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunawatakia pia heri ya mwaka mpya wa 2023. Na tunafurahia kwa kipindi kizuri ambacho tunaendelea kwa sababu ya mafundisho, mashauri na mahubiri katika sheni yetu ya Don de Golgotha. Don de Golgotha, zawadi ya Golgotha. Na tungependelea kuwaalika mzidi kujiabone na kushiriki mafundisho yetu, mashauri pamoja na mahubiri, ili tuendelee kuwa pamoja siku baada ya siku na kujijenga katika neno la Mungu. Kwa mwaka umekwisha, karibu tu mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka huyu, tuliongea zaidi kuhusu Zaburi ya 90 na tulikazia mstari wa 12 kwamba tujifunze kuhesabu siku zetu za kuishi. Tumeongea hiyo, tumeongea pia kwa kitabu cha Waefeso sura yake ya 5 mstari wa 13 hadi 18. Tumejifunza pale zaidi. Na leo tunaendelea na somo letu na mafundisho yetu hayo hayo, na tunapenda kukazia juu ya Bwana atufundishe, atupatie nguvu ya kujua kuhesabu siku zetu za kuishi. Siku moja ina masaa 24, 24 heures. Mwezi moja ina siku 30. Mwaka mzima una siku 365, 365 jours. Ni hiyo inafanya mwaka mzima. Na wakati Mungu anatupa siku moja ya kuishi, pia anajua ya kwamba inatupaswa kufanya kitu kwa hayo masaa ambayo ametupatia. Inabidi tuyachukue hayo masaa na tuyatumie kwa hekima. Na tutakapoyatumia masaa hayo kwa hekima, lazima pawe matunda ambayo yataonekana kulingana na utumizi wa masaa ambao tumepewa na Mungu. Sababu kama tunaishi, kama tupo wazima leo, si ya kwamba tunaishi kwa kubahatisha, lakini kuna mpango fulani ambao Bwana anao pamoja nasi ili aendelee kutupatia pumzi ya uzima na atuache bado kuwa wazima au kuwa hai. Lakini mara nyingi tunajikuta muda au masaa ambao Mungu ametupatia hatuyatumii vizuri kama jinsi Bwana angependa tuyatumie vizuri. Na hii wakati mwingine inafanya tuwe na matunda madogo sana katika kazi, matunda madogo sana kiroho, matunda madogo sana kijamii, matunda madogo sana katika nchi na taifa tulizopewa kukaa na kuishi ndani. Unakutana ya kwamba hatuko watu wa faida kubwa, na huku hatuna wengine ambao watatufanana au wanaweza kukamata nafasi tulizomo sisi ili tufanye kile ambacho Bwana amependa tukifanye. Na huku tunaacha pengo kubwa baada ya kuondoka katika ulimwengu huyu, sababu Biblia inatuambia vizuri ya kwamba sisi ni kama maua, asubuhi yanachanua na magharibi yananyauka. Na Yakobo ndio anasema tuko kama moshi ambao kwa muda unaonekana na baadaye unapita unakwenda. Ni kusema hatuko watu wa milele, na kile ambacho ilitubidi tukifanye, inabidi tutumie muda ambao tumepewa kuutumia vizuri. Kuna vitu vinafanya mara nyingi tusiwi na bidii au tusifikii kutoa matunda mengi kwa masaa ambao tumepewa kuyatumia. Watu wengi hukumbuka sana yale walioyafanya zamani na huzubaa sana kwa yale yaliyopita. Zamani tumefanya hivi, Zamani tumetembea hivi, zamani tulikuwa na jina lile, lakini hawakumbuki kuangalia leo kwa haya masaa ambao tumepewa, tumeyatumia namna gani. Na wengine wanapenda kufikiri na kusema ya kwamba kesho Mungu anajua tutakuwa vitu vikubwa, lakini leo wanashindwa kutumia muda ambao wamepewa vizuri. Wanafikiria kwamba hiyo kesho itaanguka katika hewa, na huku inabidi muda ambao wamepewa wautumie vizuri kwa hekima, ili kesho yao ipate kuwa nzuri. Na wakati mwingine hata kesho hawaijui, lakini leo wamepewa ndio wanajua. Sasa waangalie, tumepewa masaa 24, 24 heures tumeipewa kwa siku moja, lakini mambo gani ya muhimu tulipewa kuyafanya kwa hizi saa 24? Tumefanya nini? Hatujafanya nini? Cha muhimu gani inabidi tukifanye ili tuwe wenye kuzaa matunda kwa muda huyu ambao tumeupewa na Mungu? Si vizuri sasa hasa tubanie yale yaliyokwisha. Yaliyokwisha tunaweza kuwa tumefanya, lakini hatukufanya vizuri, tumeshindwa. Sawa, hiyo imepita. Tunaweza kuwa tumefanya tukafanya vizuri, ni vizuri, lakini hiyo pia imepita. Lakini leo kwa muda huyu, kwa saa hizi ambazo tumepewa, inatupaswa kufanya nini? Ukisoma vizuri wa Filipi sura yake ya 3 mstari wa 12 hadi 15 utapata mwangaza juu ya hiyo. Kuhusu kesho, haibidi kupanga na kungoja sana eti kesho itatoka nini, bila kujali leo. Inabidi leo ambao umeipewa, leo ambao unaijua, leo ambao umeneemishwa kuiishi, yenye Bwana amekupatia kuona, uitumie vizuri kuliko kusema ya kwamba kesho nitafanya hivi, kesho nitafanya hivi, kesho nitaenda pale, kesho nitaitumia hivi, kesho kutwa nitaitumia hivi. Hauwezi kutumia kesho sababu kesho hauijui. Kesho ni ya Bwana. Tumia leo ambao umepewa na Mungu. Ukiitumia vizuri, Mungu atakupa kesho. Akikupa kesho utaitumia vizuri, Mungu atakupa kesho yake. Kesho yake ukiitumia vizuri, Mungu atakupa mwezi. Mwezi ukiitumia vizuri, Mungu anakupa mwaka. Mwaka ukifanya hesabu, wanasema bilan, utakuta ya kwamba umezaa matunda ya kutosha katika mwaka wote mzima, kiroho, kijamii, kitaifa, kimazingira, kikanisa, kihuduma. Lakini hapo utakuwa ulihesabu vizuri na umetumia muda ambao Mungu alikupatia kwa hekima ya kutosha. Acha nisome Yakobo sura yake ya 4 mstari wa 13 hadi 17. Utasikia inaongea nini? Yakobo sura yake ya 4 mstari wa 13 hadi 17 inasema nini? Nasoma kwa Kifaransa, inasema hivi: À vous maintenant qui dites, aujourd'hui ou demain, nous irons dans telle ville, nous y passerons une année, nous trafiquerons et nous gagnerons. Vous qui ne savez pas ce qui arrivera demain, car qu'est-ce que votre vie? Vous êtes une vapeur qui paraît pour un peu de temps et qui ensuite disparaît. Vous devriez dire au contraire, si Dieu le veut, nous vivrons et nous ferons ceci ou cela. 15, iliwapaswa kusema hivi, kama Mungu angependezwa, tutaishi, tuishi, tungefanya hili na lile. Kama Mungu angependa tuishi, tungefanya lile na lile. Mais maintenant, vous vous glorifiez dans vos pensées orgueilleuses. C'est chose mauvaise que de se glorifier de la sorte. Celui donc qui sait faire ce qui est bien et qui ne le fait pas commet un péché.
Yule anayejua kufanya jambo nzuri na asilifanye, huyo anafanya dhambi tayari. Kwa masiku tulipewa kufanya mambo mazuri. Biblia iko wazi juu ya yale mazuri, na hata taratibu za maisha zinatuonesha yaliyo mazuri kufanya, yale yanayoleta maendeleo kwetu na kwa wengine, yale yanayotukuza Mungu, yale yanayoheshimisha Mungu, yale yanayoendelesha nchi, taifa, yale yanayoendelesha huduma ya Mungu, kazi ya kiroho, ufalme wa Mungu. Na kama tunajua kuifanya na tusiifanye, tunafanya dhambi. Lakini tulipewa kuifanya siku kwa siku. Kama najua kufanya jambo nzuri katika huduma ya Mungu na nizubae nifanye mambo yasiyo na maana, niponde muda wangu bure, simfurahishi Mungu. Na wakati simfurahishi Mungu, ninafanya dhambi. Wakati natumia muda wangu vibaya, ninafanya dhambi kutumia vibaya. Na wakati nautumia vibaya, nitajikuta sikuendelea kwa jambo lolote, niko pale pale. Lakini huku nikizubaa, nitakaa huku nikisherekea nimemaliza mwaka. Lakini nikihesabu sasa, nikifanya bilan ya mwaka, nitakuta matokeo, matunda ni madogo mno. Na huku siku zinakwenda, na huku ninapunguza siku zangu za kuishi, na huku ninatoa mwaka katika miaka yangu ya maisha, ninapunguza masaa katika masaa zangu za kuwepo duniani, na ule mpango nilipewa kuutimiza, nashindwa kuzaa matunda na kufalia wengine. Ndio maana ni vizuri kujifunza kuhesabu vizuri siku zetu za kuishi, na muda ambao tumeupewa tuutumie kwa hekima kubwa. Hapo ningeongea pia na kanisa la Bwana. Kanisa la Bwana tuna mission tumepewa na Mungu, lakini tunashindwa kutimiza na kuzaa matunda sawa na mission kubwa tuliyopewa. Mission kubwa tuliyopewa ni katika Mathayo 20.